Baba, nakutegemea wewe siku ya leo, kwenye ibada ya leo, nione nguvu zako, nione mamlaka yako yakitembea ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema amen. Wakati naingia pale nakutana na harufu ya mauti. Huyu baba anaishi wapi? Wewe. Yes. Unaishi wapi?
Mimi natokea Mbeya, wilaya ya Mbarali.
Unatokea Mbeya Mbarali?
Ndio.
Natokea Mbeya Mbarali.
Ndio, nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kliniki hapo JKCI.
Kwa ajili ya kliniki.
Ndio, taasisi ya magonjwa ya moyo.
Magonjwa ya moyo.
Ndio.
Kwa sababu ninaona tayari umeshakufa ila unatembea. Lakini Mungu anakwenda kukupa uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati natembea pale nakutana na maiti iko pembeni. Lakini Mungu anakuponya leo hapa.
Amen.
Mungu anakuponya leo hapa.
Amen.
Mungu anakuponya leo hapa.
Amen.
Unamjua Victor?
Hapana.
Jina Victor, Victor.
Hapana.
Msogeze huyo hapa. Tunakataa mauti, magonjwa ya moyo. Tunakataa katika jina la Yesu. Hiyo vita iliyosimama ndani ya familia yao tunainyausha kwa jina la Yesu. Sema tunanyausha. Sema tunanyausha. Sema tunanyausha. Sema tunanyausha. Sema tunanyausha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema tunanyausha. Dada yako yuko wapi?
Nani?
Dada yako
Yupo Morogoro.
Yuko Morogoro.
Ndio.
Anafanya nini?
Yupo tu mjasiriamali.
Yeye ni mjasiriamali tu.
Ndio.
Na hospitali wakwambia shida ni moyo.
Ndio, umetanuka.
Umetanuka.
Ndio.
Hapo unajisikia hali gani?
Nasikia kuchoka na hema kwa tabu.
Unasikia kuchoka na unahema kwa tabu.
Ndio, ndio.
Mungu leo anakwenda kurejesha valvu zako zote. Mishipa ya upumuaji itakwenda kuwa sawa katika jina la Yesu. Baba, uishivyo huyu kijana akapokea uzima. Uishivyo huyu baba akapone. Uishivyo maradhi yarudi yalipotoka katika jina la Yesu Kristo. Baba yako yuko hai?
Hapana, amefariki.
Mama yako yuko hai?
Ndio.
Mama yuko hai?
Ndio.
Kuna mambo yoyote, shida ya mambo ya mashamba?
Hapana, hatuna.
Hapana. Hakuna kabisa.
Hatuna.
Upande wa baba ni nani aliyebakia mkubwa mpaka sasa?
Yupo mdogo wake anayemfuata, ila na yeye anaumwa.
Mdogo wake naye anaumwa.
anayemfuata baba Ndio.
Anaumwa ugonjwa gani?
Kisukari.
Kisukari.
Ndio.
Baba alikufa na ugonjwa gani?
Kisukari.
Dada yako ni mzima?
Yeye mzima Ndio.
kabisa. Ninaona magonjwa yanotembea upande wa baba yenu. Mungu ayaondoe kuanzia wewe hadi ndugu zako waliosalia.
Amina.
Ninaomba maji, naomba maji moja, lete maji hapa. Baba, uishivyo, haya maji ninayabadilisha katika ulimwengu wa roho. Anapokwenda kuyatumia ndani ya dakika kadhaa, anapokwenda kukaa kwenye kiti wakati ibada inaendelea, Moyo wake urudi kama kawaida, akaanze kupumua vizuri katika jina la Yesu. Na mapando, magonjwa, malazi yaliyosimama ndani ya familia yakapate kumwachia, akawe huru katika jina la Yesu. Fungua haya maji. Umekuja na nani?
Hapa nimekuja peke yangu.
Umekuja peke yako?
Ndio. Imenileta bodaboda.
Bodaboda ndio iliyokuleta?
Ndio.
Hospitali gani kliniki yako?
Jakaya Kikwete hapo, Muhimbili.
Jakaya Kikwete Muhimbili.
Ndio.
Madokumenti yako ya hospitali yako wapi?
Ninayo nyumbani. Nimefikia nani hapo Pugu. Wanapaita Pugu nani? Mikongeni.
Pugu Mikongeni.
Hapo pana babangu mdogo anaishi. Kwa hiyo nikija kliniki huwa nafikia pale, kama sijalazwa basi napangiwa muda wa kwenda. Kama hivi nilikuja wiki 3 zilizopita. Kesho tena ndo narudi kwa kuchekiwa kwa mara ya pili.
Kuchekiwa kwa mara ya pili.
Ndio, ndio.
Ukienda kuchekiwa we ni mzima katika jina la Yesu.
Amina.
Lakini Mungu wetu aishivyo, huyu anakwenda kupona katika jina la Yesu. Kwa maana kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Sema amen. Kama yanawezekana, huu ni ushuhuda kuanzia sasa. Nenda kanywe haya maji, katulie pale ibada ikiendelea. Alafu utaanza kuona mwili wako unaanza kureact tofauti. Nenda kakae. Amen.
Mchungaji, umenena ya kweli. Katika familia yetu upande wa baba, kwa hiyo tumeandamwa na haya magonjwa yasiyoambukiza. Kama kisukari. Hata huyu babangu mdogo ambapo nimefikia na yeye anasumbuliwa na hilo tatizo. Na mwingine naye anayefuata anasumbuliwa na hilo hilo tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo ni kama kitu ambacho kipo ndani ya familia.
Usiogope.
Amen.
Yaani mimi nakuponya wewe ni ushuhuda, na walio karibu wote wanakuja kupona hapa.
Amen.
Si umenielewa? Yaani wewe ni ushuhuda wa kwanza. Wewe nenda kunywa maji yako, tulia pale. Hayo sio maji, nimemtuma Roho afanye kazi. Kama na wewe unataka Roho afanye kazi, si ungempigia Yesu makofi? Si ungempea Yesu makofi na vigeregere? Si ungemwambia Bwana na mimi nione leo? Mpe tena Yesu makofi na vigeregere. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Nilimwambia ile familia.